Naitwa Ali Mondo, ni meneja hapa Mafia Beach Bungalow. Namshukuru Mwenyezi Mungu tupo salama kwa siku ya leo, lakini pia napenda kuwatangazia Mafia Beach Bungalow ni hoteli ya wazao hapa Mafia, na tunatoa huduma kama vile accommodations, tuna restaurant, tuna bar pia. Kwa hiyo unapata vinywaji, chakula, kulala, lakini pia tuna shughuli za baharini, snorkeling, picnic, island tours, tunafanya whale shark snorkeling, tunafanya turtles hatching, pia tunafanya hippos viewing on Mafia Island, lakini tuna lighthouse tower pia tunatembeza huko kwa bei mzuri, kwa bei rafiki pia. Mawasiliano Mafia Beach Bungalow utatupata kwa www.mafiabeachbungalow.com, lakini pia email address zipo katika website yetu 0786 5242 07, just call, WhatsApp pia. Karibu sana Mafia, karibu sana Mafia Beach Bungalow. Huduma bora kabisa ambazo zinatolewa na wana Mafia kwa ukarimu wa hali ya juu.
Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni Jumatano nyingine ambayo tunakutana mimi na wewe katika kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa, kipindi ambacho ilikuwa kwa muda mrefu hatujakuletea na mlikuwa mnatamani message nyingi. Kwanza tunaomba radhi, lakini leo kipindi chetu cha Nyundo ya Haswa tuko hapa eneo nzuri, bahari, upepo wa bahari kama unavyoona. Tuko Mafia Beach Bungalow. Tumekuja kuzungumza na baadhi ya wafanyakazi wa eneo hili la Mafia Beach Bungalow. Watazungumza, watatueleza huduma ambazo zinapatikana hapa. Na mimi ni wa siku zote Hadija Waziri. Kwa hiyo mgeni wetu karibu sana, tunamkaribisha. Karibu sana.
Nashukuru. Asante sana ndugu Hadija, pia ni director wa Haswa TV. Kwanza napenda kukupa pongezi, hongera sana kwa kazi nzuri unazozifanya ambazo zinaonekana kwa Mafia, na hongera kwa kubuni kitu hiki ambacho ni very unique kwa Mafia, kisiwa cha Mafia, kwa sababu hapo awali tulikuwa hatuna mass medias ambazo zinakuwa live moja kwa moja, ambazo zinatoa matukio ya Mafia, nini Mafia kipo na nini kinapatikana. Nakupongeza sana kwa hilo, hongera sana. Lakini pili, naomba nijitambulishe. Mimi kwa majina naitwa Ali Mondo, ni mzaliwa wa Mafia na ni mkazi halisi wa Mafia, kisiwa cha Mafia. Lakini pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa siku ya leo na kuwepo hapa live katika Haswa TV. Hivyo basi nitaongelea machache ambayo yanahusu maisha binafsi, lakini pia kazi zangu za hapa Mafia ambazo najishughulisha nazo. Nashukuru sana, asante.
Asante kwa kujitambulisha na asante kwa kutupa pongezi, kwa sababu unaweza ukawa unafanya kazi kubwa, juhudi kubwa, lakini kwa nini umefanya wewe? Lakini tunashukuru kwa kuliona hilo. Tunapenda Haswa TV na kushare na wengine, tupate historia yako fupi, utueleze. Umetueleza ni Mafia na leo tuko hapa Mafia Beach Bungalow. Tueleze wapi ulitoka mpaka sasa tumefika Mafia Beach Bungalow.
Nashukuru sana. Ese, una maswali magumu. Sawa, mimi kwa majina kama nilivyotangulia kusema naitwa Ali Mondo, ni mzaliwa wa Mafia, ni muunganiko kati ya Utende, Malimbani, Kiegeani, Bareni, kwa hiyo kila kona ya Mafia mimi napatikana. Baada ya kuzaliwa nilipata elimu yangu ya msingi shule ya msingi Kiegeani. Ni shule ambayo ni miongoni mwa shule kongwe kabisa hapa Mafia na ni zao la viongozi wengi sana ambao wapo wilayani Mafia. Kwa hiyo nikisema Kiegeani Primary School watu wengi sana wanajua na watakumbuka wapi wametoka. Ipo katika kata ya Kiegeani lakini pia kijiji cha Kiegeani hapa wilayani Mafia. Baada ya kujitambulisha mimi mwenyewe binafsi, baada ya kupata masomo yangu ya msingi pale Kiegeani, baadaye nikapata elimu yangu ya sekondari huko Morogoro, ilikuwa ni Forest Hill. Lakini baadaye baada ya kumaliza nikarudi nyumbani kwa ajili ya kujishughulisha na shughuli za kawaida ndogo ndogo za utalii ambao ni shughuli mama katika kisiwa cha Mafia baada ya kilimo na uvuvi. Kwa hiyo mimi nikasema kilimo ni kigumu kidogo kwa kipindi hiko, lakini uvuvi pia unahitaji utaalamu, lakini utalii ni ujanja ujanja fulani hivi, ni ubunifu, lakini pia ni kujitoa. Kwa hiyo nikasema what I can do, utalii naweza kufanya kwa uhalisi. Lakini pia nashukuru baada ya kuona matokeo ya utalii ni mazuri, nikaenda pia National College of Tourism nikapata elimu yangu ya utalii kwa miaka miwili. Kwa hiyo baada ya kupata elimu yangu ya utalii nikarudi sasa katika kujikita katika shughuli zangu hizi za utalii rasmi. Na nipo katika hoteli inaitwa Mafia Beach Bungalow. Ni hoteli ambayo tumeianzisha sisi wenyewe kama familia, na tulianza mdogo mdogo. Tumeanza na bungalow moja.
Tukaja na restaurant, tukaja na bangalo nyingine, mpaka sasa tuna bangalo zaidi ya 7. Lakini pia tumejenga jengo hili kutokana na eneo letu ni dogo, tukajenga jengo la 2 floors ambalo lina vyumba 6. Na sasa almost limekamilika vyumba vya chini vitatu na tunamalizia vyumba vya chini, I mean vya juu vitatu vingine, kwa tutakuwa na room kama 11 hivi sikosei. Na shughuli ambazo tunazifanya hapa ni kutoa accommodation kwa wageni wa ndani, lakini pia na wa nje ya Mafia, lakini nje ya Tanzania. Namaanisha kwamba Ulaya, Asia, everywhere in the world. Na huduma ya nyingine ambayo inapatikana ni chakula, vinywaji, lakini pia tunafanya sea and land activities. Namaanisha kwamba kuna snorkeling, island picnics, island tours, kuna bird watching, kayaking, lakini pia tunafanya kutembeza wageni kwenye mnara maarufu sana hapa Mafia ambao unaitwa Mnara wa Bweni. Nafikiri ni nyumbani kabisa Bi Hadija. Mnara wa Bweni, huu mnara una urefu wa mita kama 70 hivi. Kwa hiyo ukipanda kule juu ya mnara utaona kisiwa cha Mafia ambacho kimezungukwa na bahari kila kona ya Mafia. Kwa hiyo ni kivutio kizuri sana na utaiona Mafia kutokea kule juu kileleni katika mita 70 za mnara wa Bweni. Na mnara huu una historia kubwa sana. Nafikiri najua, lakini wengi wanajua zaidi haswa wanaotoka kule Bweni. Kwa hiyo nafikiri vivutio vipo vingi sana Mafia. Na sasa kuna unique activities au the attraction ambayo inapatikana Mafia ni Papa Potwe, Papa Shiringi, Whale Shark ambao yupo hapa Mafia kwa kipindi chote cha mwaka mzima kwa sasa, naweza nikasema hivyo na kujivunia. Lakini pia tuna humpback whales, kuna turtles hatching. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinapatikana vinafanya sasa industry ya utalii iwe bora zaidi kwa hapa kisiwani Mafia. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wageni wote wa Tanzania na wa nje ya Tanzania kufika hapa Mafia kwa ajili ya kujionea vitu hivi adimu kabisa duniani, lakini pia adimu kabisa kwa bara letu la Afrika na Tanzania kwa ujumla, lakini Mafia vinapatikana. Kwa hiyo karibuni sana kwa wote. Hapa sisi bei zetu ni za kawaida. Tunakuwa na bei za Kiswahili kabisa, unapata chakula kwa bei mzuri, chakula kizuri, utalala vizuri, asubuhi utahudumiwa chai mzuri, lakini pia chakula kizuri, especially tuna serve seafood na samaki ambao wanavuliwa siku ile ile. Kwa hiyo unapata samaki ambao kavuliwa leo leo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawakaribisha wote na tupo tunapatikana muda wote na hatuna majivuno kwa sababu labda sisi ni wa Mafia, sisi ni wazawa, tunapenda kukuhudumia kwa ukarimu wote ambao wana Mafia wanao. Asante sana.
Asante, umezungumza sana sana, hongera. Maneno mazuri umewakaribisha, lakini mimi nitakurudisha nyuma kidogo. Umezungumza Mafia Beach Bungalow, awali ilikuwa na bungalow moja ambalo ndo umeanza nalo. Mimi nataka kujua baada ya kumaliza, umemaliza mafunzo yako, umerudi sasa. Tunazungumza kwamba hapa hakuna bungalow hata moja. Ulikuwa unajishughulisha na nini hasa? Tayari umeshapata mafunzo, ulikuwa unahangaikia wapi?
Sawa, unajua ukisema mwanaume tumeumbwa mateso, mateso yalianzia hapo. Mimi baada ya kurudi kutoka elimu yangu ya mafunzo ya utalii, nikaona sina pa kuegemea, lakini nikajitahidi mimi pamoja na sehemu yangu ya familia. Nilikuwa na bro wangu Mohamed Nyundo, nafikiri ni maarufu sana katika siasa, lakini pia ni mtu maarufu hapa Mafia. Nilikuwa naye tukafanya utalii wa backpackers. Tulikuwa na nyumba ambayo ina vyumba kama vinne, ilikuwa inaitwa Blue House kipindi hiko. Kwa wale wa zamani Utende nafikiri watakuwa wanakumbuka Blue House. Tulikuwa na vyumba kama vinne na tulikuwa na toilet ndani, na vyumba vile tuliviweka katika hali mzuri ambayo watalii wanaweza kukaa. Kwa hiyo tukafanya accommodation pale kwa bei ya kawaida, lakini tulikuwa tunalizika kwa sababu ndio tulikuwa tunaanza. Na hii naomba iwe kama fundisho kwa vijana wengine kwamba tusiwe na tamaa kusema sasa kwa nini nafanya kazi kwa hela ndogo, lini nitafanikiwa, nitapata wapi? Nafikiri hayo sio mambo ya kufikiria. Ukiwa kijana mwenye nguvu na mwenye visions kwamba wapi naenda, natoka wapi na wapi nipo, basi nafikiri ni kujifunza. Sisi tumetoka kuanzia huko, tulikuwa tunachaji dola 10 ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi 20,000 kipindi hiko. Kwa 20,000 mgeni tulikuwa tunamhudumia chai na tunampa ukarimu wote, na chai ya kizungu nafikiri mnafahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni chai mzito ambayo inagharimu, lakini tulikuwa tunalizika na ile 20,000 ambayo tulikuwa tunaipata, tukaunga, tukafanya service mzuri, wageni wengi wakaja. Baada ya service kuwa mzuri na wageni wengi wakawa wamekuja, wakajaribu kutushauri kwamba sawa, hii mnafanya ni mzuri, lakini kwa nini msiwe na Kitu ambacho kipo tofauti kidogo, labda kama mtapata kieneo ambacho kipo bichi, mkajenga self contained rooms na service mzuri, kutakuwa na sea view, kitu kama hiko kitakuwa ni bora zaidi. Tukachukua yale mawazo ya wageni wetu ambao pia yalikuwa ni mazuri kwetu na yalikuwa very positive, tukayachukua yale mawazo. Bahati nzuri tulikuwa na eneo hili pia la familia, tukasema ngoja tuanze mdogo mdogo, tukaanza kujenga mdogo mdogo, ndo kuanzia hapo sasa hela ambayo tulikuwa tunapata kule Blue House tukawa tunawekeza hapa kidogo kidogo. Ndio maana tukasema tumeanza na bangalo moja kutokana na kipato ambacho tulikuwa tunapata, tukaenda na bangalo ya pili, mpaka sasa tu hapo tulipofikia.
Familia kama familia, kwa sababu ni eneo la familia na familia ni kuanzia wawili, watatu, wanne. Nyinyi mlikuwa wawili, vipi mliwashawishi na wale wengine? Kwa sababu Mafia yangu naifahamu vizuri, mliwashawishi na wengine mpaka na wao wakakubali, yani na kwamba tumekubali hili eneo tulifanye kwa ajili ya hizo kazi mnazozitaka nyinyi.
Nashukuru. Nafikiri kwa upande wetu familia yetu haikuwa kitu kigumu sana, kwa sababu ndani ya familia yetu nashukuru kwamba wote walikuwa ni wanajituma, kila mtu alikuwa na shughuli zake. Kwa hiyo hata ukisema kwamba leo nafanya kitu fulani kwa ajili ya familia ambacho kitakuwa na positive results, hakukuwa na kipingamizi, kwa sababu wao tayari walikuwa wamefanya hivyo, na mimi pia kwa kuwa nilikuwa na idea hiyo, mimi na kaka yangu, ikawa rahisi sana kuwashawishi familia kwamba endeleeni kufanya tuone matokeo, na kweli tukafanya, tukaonyesha matokeo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kuwashawishi, lakini pia nashukuru najifunza vitu vingi sana kwa upande wa familia. Familia zipo tofauti na hususan Mafia. Kuna changamoto ya familia na familia, labda ndani ya familia watu wanakuwa na migogoro. Nilikuwa na washauri ndugu wenzangu na Mafia wenzangu, tuache migogoro ya familia, haina maendeleo na sio mizuri kwa Mafia yetu. Mimi nafikiri umoja wetu ndani ya familia ndio umetufanya mpaka leo hii tuwe hapa, tuaminiane, kufanya kazi kwa pamoja, na improvements zote ambazo zinatokea ni kwa sababu ya kukubaliana, kuridhiana, lakini pia ndani ya migogoro midogo midogo basi tulijitahidi kuitatua ndani ya familia. Lakini pia nashauri kwa familia nyingine tujaribu kutatua migogoro ndani ya familia, kwa sababu hakuna familia iliyokuwa perfect kabisa, lakini the best family ni wale ambao wana solve matatizo yao ndani ya familia bila kujulikana nje ya familia. Kwa hiyo tulifanikiwa kwa staili hiyo. Nashukuru.
Hongereni sana sana kwa hilo. Ningependa kufahamu sasa hivi hapa Mafia Beach Bungalow unasimama kama nani?
Sawa, kwa kuwa ni mmoja ndani ya familia nijivunie nilopata mafunzo ya utalii, hivyo basi nikaaminiwa na kuwa kiongozi kama meneja hapa hapa katika Mafia Beach Bungalow Hotel.
Utueleze kwa sasa, mpaka sasa hapa Mafia Beach Bungalow labda mmeshaajiri wangapi na kipaumbele chenu kwa upande wa wananchi wa Mafia kipoje?
Tunashukuru baada ya kufungua hoteli hii ilikuwa ni mwaka 2011 ndipo tulipoanza hizo shughuli ndani ya Mafia Beach Bungalow, lakini tulikuwa na hizi shughuli kabla ya hapo, tulikuwa Blue House miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo tupo ndani ya hii industry zaidi ya miaka 10, 15. Na tokea kipindi hiko tulianza kuajiri wafanyakazi kuanzia wawili kutegemeana na mahitaji ya huduma, kama tulivyokuwa na bangalo moja, then mpaka sasa tuna bangalo zaidi ya 7 na vyumba vingine. Kwa hiyo tunaajiri watu zaidi ya 10. Napenda pia kuwakumbusha kwamba utalii hauhitaji mafunzo ya chuoni kwa muda mrefu. Utalii cha kwanza ni ubunifu, wewe mwenyewe kujitoa katika shughuli za utalii, lakini pia uaminifu kwa wale ambao unafanya nao kazi. Kwa hiyo nimejaribu kukaa na vijana wenzangu wa Mafia, wa hapa hapa Mafia, ambao wengine walikuwa wana elimu kidogo ya utalii, lakini wengine walikuwa hawana kabisa elimu ya utalii. Lakini nilijaribu kutumia muda wangu na professional yangu ambayo ninayo kuwafundisha mimi mwenyewe na kuwapa mikakati yangu, na wengi niliona matunda yao, walikuwa vizuri sana katika kutoa huduma, lakini pia nilikuwa napokea matokeo direct kutoka kwa wageni wangu. Kwa hiyo nilikuwa najivunia kuona kwamba kile ambacho nimekifundisha kimetokea na kimefanya kazi vizuri na tumefanya vizuri katika industry ya utalii. Na hata ukiangalia katika Mafia Beach Bungalow reviews utaona review mzuri sana, wageni wamesifia huduma zetu, lakini pia wamesifia baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa wamefanya vizuri kwa kipindi hiko walichokuwepo na wageni hao ambao wamewahudumia. Kwa hiyo najivunia sana kwa hilo na tumefanya vizuri katika sekta hii ya kuajiri wana Mafia wenzetu. Asante.
Hongereni sana, Mungu awabariki na muendelee na zaidi na zaidi, sio mkisifiwa iwe tena mgema tembo anaitia maji. Kuna kitu chingine tuzungumze hapa katika kazi zako hizi ambazo unazifanya, tunapenda tushare na wewe kitu kimoja, utueleze changamoto ambayo umekumbana nayo kipindi unafanya kazi hizi za utalii ambayo huwezi kuisahau.
Yaani imetokea ni changamoto ambayo unaambiwa unatamani ulie ukisema utuhadisie.
Sawa, maswali ni magumu, lakini kwa kuwa tupo live ni vizuri kuyaelezea ili ndugu na wengine ambao wanataka kuanza hizi shughuli wajue nini kinatokea na nini kinataka kufahamika. Of course katika shughuli zozote za maendeleo, pale unapoanza, unapoendelea na kutaka kufika kule ambapo kwenye malengo, ni changamoto nyingi ambazo lazima ukutane nazo, hususan kama kiongozi, kama mtu ambaye unapambana kufanikisha kitu fulani, changamoto ni lazima ukutane nazo. Na solution ya hizi changamoto ni wewe kustick katika kile ambacho unakiamini, nikifanya hivi basi nitafanikiwa kwa 100%. Changamoto nyingi sana umekutana nazo. Kipindi tunaanza huduma haikuanza vile wageni walitarajia. Huduma ilikuwa sio kamilifu. Unawezekana asubuhi umejenga nyumba zako vizuri, lakini bahati mbaya hatukuanza moja kwa moja kuwa na umeme, hatukuwa na tenki ya maji, hatukuwa na kisima. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua maji ya kwenye kisima, tumeweka tenki, kupanga matofali chini, tunatia maji juu kwa kidumu, yale maji tunategemea yatoke kwenye bomba za kawaida. Sometime kisima hatuna, maji yanakata, umeme hatuna, kwa hiyo tunaenda kijijini tena kutafuta maji. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana ambayo sitoisahau. Lakini kibaya zaidi, hiyo tenki yenyewe kuna siku tuliitia maji ikaanguka kabisa. Changamoto ilikuwa mara mbili na tuna wageni ndani. Kwa hiyo sasa mgeni anakuja hategemei kuona kwamba hivi vitatokea, yeye anataka aoge, alale vizuri, ale vizuri, mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivi vitu kwa kupambana. Utaona kama meneja yupo juu kule anajaza maji, anatoka jasho, huwezi kuamini kwamba kweli ni kiongozi. Kwa hiyo ni kazi ambayo tofauti na kazi nyingine za kukaa ofisini, kuandika, kupiga saini na nini, maisha yanaenda. Hizi ni kazi ambayo ukisikia meneja wa hoteli ya utalii, basi ni mfanyakazi namba moja katika hiyo hoteli, ambayo haangalii anafanya kazi ofisini, anafanya kazi gani. Anaweza akapika, anaweza aka garden, lengo tu litimie, maeneo yawe vizuri, mazingira yawe mazuri kwa kufurahisha wageni wetu. Changamoto ya pili, huduma of course ikiwa mbovu, hakuna mtu ambaye analizika kulipa. Kwa hiyo kuna changamoto ya pili ilinitokea, wageni walinigomea kabisa kulipa bili. Nimepambana, wamelala siku nyingi, lakini kwa kuwa hawakupata yale matarajio waliotarajia wao kama wageni, basi walinigomea kulipa bili. Nikawa mpole kwa sababu nilikuwa najua nini nataka na wapi naenda. Kwa hiyo nikawa mpole, nikafanya huo msamaha kwa wageni wangu, lakini wao pia waliridhika kwa sababu walikuwa wananipima pia. Waliridhika kuona kwamba kweli hatukulipa bili, lakini huduma walipata of course, hata kwa mipunguo, lakini huduma walipata. Kwa hiyo hiyo nilichukulia fair, lakini nilichukua kama ni changamoto. Baada ya hapo tukaendelea kupambana, tukakata tamaa kwa kweli. Tukaendelea kupambana, tukapata na tukawa na huduma mzuri na bora zaidi. Lakini sasa hivi nawahakikishia kwamba ukija Mafia Beach Bungalow tupo na service nzuri sana, tuna umeme, tuna maji ya kutosha, tuna vyumba vizuri, kuna maji ya moto ya kuoga. Kwa hiyo huduma zote ambazo unategemea utazipata hoteli kubwa kama Mafia Beach Bungalow, I mean Mafia Lodge, Kinasi, pia ndo huduma hizo hizo utazipata hapa Mafia Beach Bungalow. Chakula ni bei rahisi, lakini chakula ambacho kina quality na quantity ya ile ambayo utapata katika hoteli nyingine 5 star, 4 star. Kwa hiyo nawakaribisha sana na msiogope kwa changamoto ambazo nimezitaja hapo nyuma. Huduma sasa ni mzuri na nawahakikishia kwamba mtafurahi kuwa na sisi katika siku zenu za mapumziko. Karibuni sana.
Asante, tumekaribia hata siku za kazi pia. Waambie neno vijana ambao wapo katika kupambana, wadogo zetu waliomaliza kidato cha nne, waliomaliza vyuo, ambao wapo wanaamini elimu zao ndizo zitawasaidia katika kuendesha maisha yao. Waambie neno.
Kazi ngumu kuwahusia vijana, lakini kwa kuwa mimi pia nimepitia katika ujana, kuna yale ambayo nimeyapitia yalikuwa ni magumu zaidi. Kwa hiyo kutoa neno kwa vijana wenzangu itakuwa ni bora zaidi, na naomba muyafanyie kazi haya. Elimu kama elimu ni tunasema ni ufunguo wa maisha, si ndio? Kwa sababu unaweza ukaandikiwa geti pale kwamba usipite, wewe ukapita, ikawa madhara kwako. Kwa hiyo usifike kule unapopataka, ukaenda sehemu ambayo sio sahihi. Lakini tunasema kwamba elimu sio mafanikio katika maisha. Yaani usitegemee kwamba umesoma ukasema mimi nitafanikiwa kupitia elimu yangu. Elimu ni ufunguo wa maisha, hivyo ukifunguliwa maisha yako kupitia elimu na kwa neema za Mwenyezi Mungu, basi pambana. Yaani ujana is not easy. Ujana ni kupambana. Kupambana, kuwa mwaminifu, heshimu watu, jiheshimu wewe mwenyewe, heshimu muda wako, heshimu kila kitu ambacho unakiheshimu, utafanikiwa. Kwa hiyo naomba vijana, umetoka shuleni, Usitegemee kwamba ajira itakuja au maendeleo yatakuja kupitia kwamba elimu ushapata, no, au kupitia kwamba vyeti vipo kabatini ukasema sasa nasubiri one day nitafanikiwa kupitia vyeti vyangu vipo kabatini. Hapana. Elimu umepata ipo kichwani mwako, yale makaratasi, I mean, forget about makaratasi, achana na vyeti. Wewe pambana sasa katika field, mtaani, njoo ona watu wanavyofanya, jifunze. Kuna vitu vingine nilikuwa na washauri, kuna watu wengi sana utakuta kwa siku wanakuja kuomba kazi Mafia Beach Bungalow, lakini tunaangalia wageni sio wengi kwa staili hiyo Mafia bado, na tuna staff tayari ambao tumeshawachukua hapa, tupo nao, na wao pia wana familia, wanategemea maisha ya kazi yao ili yaendelee. Kwa hiyo napenda sana muda kuwashauri, sio kama sehemu nyingine unaenda kuomba kazi unaambiwa hamna kazi unaondoka. Mimi nilikuwa nawapa somo, nawaambia jamani, vijana, sio tu kuomba kazi, jaribu kufanya chochote kitu ili upate kazi. Kuna wengine nilikuwa nawaambia nendeni kaombeni kujitolea kwenye hoteli fulani. Unapopata chance ya kujitolea, yani mtu akakuchukua kwamba kaa hapa jitolee, that is a big chance. Itumie, jitolee, fanya vizuri. Naamini na iswe kwamba mwisho wa mwezi yule mtu atakupa posho, lakini pia akiona service yako inaridhisha, basi atakuchukua, utakuwa sehemu ya kazi yake. Hiyo nakwambia na mtanikumbuka ipo siku. Lakini ukitegemea kukaa kijiweni kupiga story, mwisho wa siku unakuwa convicted, unakuwa unavuta mabangi na nini na nini, vitu kama hivyo. Usione tu watu wanatembea mtaani, lakini maisha ni magumu of course, na sisi tunapambana. That's why tumefika hapa tulipo. Sio kazi rahisi kwa vijana, kazi ngumu, lakini siwakatishi tamaa. Pambaneni na Mungu atawasaidia. Ombeni Mungu, muwe na visions, muwe na pata matokeo. Kwa hiyo mfanye kitu mpate matokeo. That is, maisha ni haya haya.
Ni kweli maisha ni haya haya. Swali langu la mwisho, kuna imani kwa wazazi, baadhi yao wanaamini kuwa kufanya kazi katika mahoteli haya ya kitalii, labda hususan kwa wasichana, watoto wa kike, wanaamini ni, yani tunaweza kusema ni mwanzo wa uhuni, mwanzo wa kuharibikiwa. Mzazi anaona kabisa mimi mtoto wangu wa kike akienda kwenye sekta hii, basi hapa tena anaenda kuharibikiwa. Kwa hapa nini unawashauri au nini unatuambia wazazi ambao wanaangalia kupitia Haswa TV wafahamu nini hapa?
Sawa kabisa. Kwa jambo hili mimi nafikiri ni upeo wa kutoelewa. Kwa hiyo tusitumie upeo wa kutoelewa ili tupitishe kama sheria. Tuseme kwamba sasa imekuwa sheria mtoto wa kike labda asifanye kazi za utalii, au ukienda kwenye sekta ya utalii basi wewe utakuwa tena usharibikiwa kuwa muuni. Nafikiri tuache kukalili vitu, mambo yanabadilika. Na hii madhara yake, kwa mfano nitoe mfano hai, unaweza mtoto wako ukamweka ndani kwa muda mrefu sana, hususan wa kike, lakini siku ambayo utamtoa kile anaenda kukiona nje kwa mara ya kwanza ndio kitakuwa either kibaya au kizuri kwake. Na kile ambacho atajifunza nje akakiona kizuri, basi akirudi nyumbani hutomshika tena, yani hatofundishika tena. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwafundishe watoto wetu kidogo kidogo, tuwatoe nje kidogo kidogo, lakini tuwafuatilie. Ukimpeleka kwenye sekta ya utalii, labda kutoka Kilindoni anakuja kufanya kazi Utende, basi jaribu kumfuatilia nyendo zake. Hii kutoka Utende anarudi saa ngapi, kazini anatoka saa ngapi, nyumbani kwako anafika saa ngapi. Hii mzazi kama mzazi ni sawa kumfuatilia mtoto wako, lakini ukisema tu umwachie kwa kuwa anafanya kazi za utalii moja kwa moja, kazi za utalii ina vishawishi vingi sana. Utakuta wageni hawa tunasema kuna advantage na disadvantage zipo katika sekta ya utalii. Utakuta wageni wengine wanakuja wanatumia madawa ya kulevya sometime, wengine wanatumia vinywaji vya alcohol, vya ulevi. Kwa hiyo huwezi kuwazuia kwa sababu wamekuja holiday na wao wanapenda kutumia, wanakunywa bia hivyo. Kwa hiyo wakikushawishi na wewe ukiingia katika yale masuala ya kunywa bia, lakini kitu ambacho hukuplan katika maisha yako, utakuta mtoto labda miaka 18 anaanza kunywa bia, huo ni uharibifu. Kwa hiyo wazazi wana imani kwamba wale wanaokunywa bia ndani ya miaka michache wanapata zile tabia kutoka kwenye sekta ya utalii. Lakini kama mtoto mwenyewe atakuwa anajitambua na atafata maelekezo ya mzazi wake vizuri, na pia atafata maelekezo ya dini zake, dini yake, basi nafikiri atajua nini anafanya. Lakini pia kuharibika kwa mtoto sio kwa mzazi na sio kwa mtoto yeye mwenyewe. Ni sisi jamii sote lazima tushirikiane tumrekebishe mtoto. Kwa hiyo hata pale katika uongozi wa sehemu husika, kama tutakuwa tuna wasimamia vizuri, mimi nafikiri hakuna mtoto ambaye ataharibika na atakuwa anafanya vibaya katika sekta ya utalii. Kwa pamoja tuungane, tufanye pamoja, tutangaze Mafia kwa kifupi. Utalii ni kitu ambacho kinalipa, is payable. Ni industry ambayo inalipa, na nafikiri zaidi ya uvuvi hata kilimo pia, kama tunasimamia vizuri. Kwa hiyo pamoja tunaweza na tunaweza tukafanya utalii ukawa bora zaidi katika kisiwa cha Mafia. Nashukuru.
Asante, imani yangu hadi kufikia hapa Tumejifunza mengi watazamaji wangu mnaoniangalia kupitia Haswa TV, tumejifunza mengi, na ikiwa kama bado hatujafikia pale mnapopahitaji tutarudia, kwa sababu Mafia Beach Bungalow ni miongoni mwa sisi, tutarudia tena. Mimi ni Hadia Waziri, niseme sina la ziada. Nyundo yetu ya Haswa ya Jumatano ya leo imeishia hapa. Tuko bichi, karibuni mje kupunga upepo wa bahari. Sio kila siku unakaa unapata gesi gesi tu huko. Karibuni Mafia, karibuni Mafia Beach Bungalow. Huduma zote kama alizozitaja manager zinapatikana. Karibuni sana sana sana. Asante.
Asante. Nashukuru na wewe pia.
Barikiwe sana sana sana.
Karibu sana.
Asante.
Naitwa Ali Mondo, ni meneja hapa Mafia Beach Bungalow. Namshukuru Mwenyezi Mungu tupo salama kwa siku ya leo, lakini pia napenda kuwatangazia Mafia Beach Bungalow ni hoteli ya wazao hapa Mafia, na tunatoa huduma kama vile accommodations, tuna restaurant, tuna bar pia. Kwa hiyo unapata vinywaji, chakula, kulala, lakini pia tuna shughuli za baharini, snorkeling, picnic, island tours, tunafanya whale shark snorkeling, tunafanya turtles hatching, pia tunafanya hippos viewing on Mafia Island, lakini tuna lighthouse tower pia tunatembeza huko kwa bei mzuri, kwa bei rafiki pia. Mawasiliano Mafia Beach Bungalow utatupata kwa www.mafiabeachbungalow.com, lakini pia email address zipo katika I mean website yetu 0786 5242 07, just call, WhatsApp pia. Karibu sana Mafia, karibu sana Mafia Beach Bungalow. Huduma bora kabisa ambazo.